Ah, mpo. Ndio.
Vie bwana Kitoi.
Ah, mambo yanasemaje?
Freshi, safi bwana.
Safi.
Ah, bwana Dar es Salaam, mambo yanasemaje huko?
Ah, tupo na jamaa
Kama kawaida.
Ehe.
Niambie.
anatupa stori ya daa huko.
Huyu ndo nilisikia ulienda Dar es Salaam. Vipi mambo lakini?
Freshi.
Mhm. Sasa mwanangu, wewe ulifika Dar es Salaam.
Naam.
Ehe, Raisi anasemaje rais wetu?
Ah, Samia yupo.
Samia yupo?
Samia yupo, anaendelea kufanya mambo yake Samia.
Umefika kwake nini? Mwanangu umefaidi.
Bwana Kitoi. Sasa ufike kwa Samia we nani bwana, ufike kwa Samia?
Eh? Sio mimi, si wewe umeenda.
Kwa Samia wanafika watu wazito.
Wazito kama nini? Kama
Mimi na wewe hatuwezi kufika kwa rais.
wewe.
Rais, ngoja nikwambie bwana Kitoi. Sio kwa vile rais unavyosikia rais au ukienda Dar es Salaam, si ndio utamwona rais. Rais tunamwona kwenye TV.
He? Eti bwana.
Ache bwana mambo yake bwana.
Kwa nani mwenyekiti wetu pale? Si tunaenda kila siku.
Sasa mwenyekiti sawa na rais.
Kwa Samuel. Eh?
Rais mtu mzito, marais pale wanaenda mawaziri.
Kwa diwani wewe uende.
Mimi napajua.
Sasa mbona kila siku tunaenda kunywa chai pale?
Mpaka na kwa mwenyekiti napajua, wewe unashindwaje kupajua kwa rais?
Sasa diwani na rais vitu vili tofauti.
Si watu wa serikali.
Hata kama kwani mwalimu wa shule ya msingi sio mtu wa serikali? Kituo cha polisi sio sehemu ya serikali? Mbona uendi kila siku kama kituo cha polisi?
Sasa wewe kwa rais, kwani kwa rais usiende?
Siwezi kwenda.
Kwani?
Wanaenda watu wazito.
Aka kana wadanganyeni kumbe
Aka kanatudanganya wewe ndugu yangu,
Wewe
kamedanganya
wala wapi kabisa, wewe
Kitoi.
kanaenda Dar es Salaam
huna maana humu, hamna mtu humu.
Kitoi, sikia sikia.
kamevaa koti hilo.
Sikia, sikia Kitoi.
Eti Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam na wewe Dar es Salaam
Sikia, ngoja kwanza nikwambie Kitoi. Wewe Kitoi, Kitoi wewe mshamba. Unaona? Wewe msukuma wewe kwa bado hauna elimu na hauna chochote.
unasema?
Unaposikia rais, si ndio? So rais ni rahisi kumuona. Unaposikia rais sasa ndo rais. Rais ni mtu mzito, japo limekaa tu kile neno rais. Yule ni mtu mzito. Huwezi kwenda kapuku kama mimi. Unaona? Utaisha kumuona kwenye kampeni tu rais akija kwenu. Rais wanaenda pale kuona watu wazito, usalama wa taifa.
Tunaambia rais wa kwetu
Hivi namuelewa huyu?
Mimi simuelewi.
lazima twende tukamuone.
Hivi we Pimbi, wewe unatudanganya kwamba wewe umefika kule?
Mimi kwanza niliposikia umetoka Dar, nikasema yes, hapa nachukua mbuzi tuje twende nikampe zawadi.
Hajafika huyo. Ai. Yaani hawajafika.
Wewe
Rais anatongoza vizuri.
huyu wewe, nimeamini kweli wewe ulikuwa Mkuranga wewe.
Hapo kumbe wewe hujafika Dar es Salaam ikoje?
Dar es Salaam. Sasa Dar es Salaam sasa nikuanza kukuelezea ndugu yangu Kitoi. Kitoi hata mtaa wa tatu tu pale, kijiji cha mbele tu pale, ukijui kilivyo.
Kitoi huyu alikuwa Mkuranga, hajaenda Dar es Salaam.
Hata nikikuelezea utaelewa Dar es Salaam.
Huwezi ukaenda Dar es Salaam ukakosa kufika wewe.
Haya bwana, nyinyi mliofika Dar es Salaam ndio majibu.
Wewe mimi nimeamini wewe hujafika Dar es Salaam. Wengi wanatuambia wanaokutana na marais.
Kitoi. Sawa, mimi sijafika Dar es Salaam.
Wewe rais kama hujakutana naye wewe vipi?
Wewe unaonekana wewe kweli hujafika Dar es Salaam.
Sawa.
Huyu muongo huyu.
Achana sisi kwanza, sisi yaani wadanganya. Mimi sikai hapa kwanza.
Oya, mia yangu kwanza, leta mia yangu.
Endelea kukaa hivyo. Wewe utaendelea kuchunga. Wewe utaendelea kuchunga.